Ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Wapo TV pale YouTube, lakini wafuatiliaji wa ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook na wasomaji wa gazeti pendwa kabisa Msema Kweli. Hongera Baba Askofu kwa siku ya nne ama juma la nne katika operation ya Hakuna Lisilowezekana kwa Mungu.
Asante sana.
Na leo nina swali kwa niaba ya wote wanaofuatilia matangazo yetu.
Naam.
Swali hili linahoji: Askofu, kwa nini unachukia kupinga mafundisho ya elimu ya nyota wakati watumishi wengine wanaona ndio injili ya kisasa kwa kizazi cha leo?
Kwa nini nachukia?
Ndio.
Mmeniona nimekasirika. Mafundisho ya elimu ya nyota katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18, ukisoma kuanzia mstari wa 10 mpaka 14, yako makatazo ambayo yameandikwa. Siwezi kuyataja yote, lakini baadhi yake ni imeandikwa: asionekane mtu atazamaye bao, yani kupiga ramli, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, au mwenye kubashiri. Sasa neno mwenye kubashiri ina maana ya unajimu, na unajimu tafsiri yake ni elimu ya nyota. Alafu msihiri, mtu alogae, kufanya madawa ya kudhuru wengine ndio unaitwa uchawi. Apandishaye pepo, yani kuwasiliana na maruhani. Alafu na kuwaomba wafu, yani matambiko na ibada za mizimu. Haya yameandikwa kwamba ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo mafundisho ya elimu ya nyota, unajimu, ni machukizo kwa Bwana Mungu, na amekataza, amezuia, amepiga marufuku. Sasa kama nikijibu tu bila kupita pembeni, elimu ya nyota ni uchawi unaofanyika hadharani wa kiganga kwa kutumia mwavuli wa dini. Na hicho kizazi cha leo unachokiita kizazi cha leo ambacho kimekumbwa na hiyo balaa, hakimjui Mungu wa kweli wala nguvu zake. Na hao nao waita watumishi wa hayo mafundisho wanatumia fursa hiyo ya ujinga wa kizazi hicho kuwahadaa, kwa sababu ni kizazi ambacho hakimjui Mungu. Sasa yale ambayo Mungu ameyaita machukizo au kufuru, mimi pia nayachukia, bila kujali nani anayeyafundisha, yuko wapi, dini gani, chama gani, kambi gani, kituo gani.
Mafundisho haya ni haramu, jambo la kwanza. Ni kufuru, jambo la pili. Ni udanganyifu, jambo la tatu. Ni uovu unaotumia mwavuli wa dini. Na ningependa kutumia fursa hii kuwatangazia watumishi wote wanaotumia vyombo vya habari na kambi za maombezi kufundisha mafundisho ya elimu ya nyota waache mara moja. Wasipoacha, Roho Mtakatifu atawashughulikia. Asante sana.
Lakini hapo hapo Baba Askofu, kuna watu ambao wameathiriwa na mafundisho haya na wanakufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari. Una neno gani kwao?
Njoo kwenye operation Hakuna Lisilowezekana BCIC Mbezi Beach, mkutane na fundisho sahihi la Kristo, mumjue Mungu wa kweli, mtubu, mzaliwe mara ya pili. Kama hamjazaliwa mara ya pili, waliozaliwa nusu nusu mzaliwe kikamilifu, mjae nguvu za Roho Mtakatifu na neno la Kristo kwa wingi na bila kupindisha. Hapa ni mahali sahihi pa fundisho sahihi la Yesu Kristo. Tokeni kati yao, mkatengwe nao, ili msiguse kitu chochote kilicho kichafu, na Mungu atawakubali.